Bana, yes, wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Sasa hii tuko zetu Masaki, upepo fulani hivi unavuma, nikasema wanangu wa Bongo 24 letee exclusive stories kutoka kwa My G hapa mwanangu. Ametoka zake Simiyu akasema wewe wanangu wa Dar es Salaam tunasomana vipi hapo? Tukichafue. Nikasema mi nane nisiwaletee wanangu wa Bongo hii exclusive. Inakuwaje My G?
Eh bana, poa sana, kama dawa, kama kawaida, unyama mwingi aisee.
Kama kaa. Unyama. Kiachana wanavyokuita huko Simiyu, huku Dar es Salaam wanakuita nani?
Jini. Wamenibatiza jini bwana.
Kwa nini?
Kulingana na muonekano wangu na mambo ambayo nayafanya ikabidi kijini jini sana, kwa sababu kuna vitu sasa hivi wanavizuia.
Kitu gani tena?
Unajua hapa mjini watu wanatumia sana ndumba.
Yaani mjini Dar?
Yes sir. Wasanii wengi wanatumia ndumba, na ndio maana sasa hivi namfikiria sana Rich Mavoko. Engo yangu nataka kumrudisha Rich Mavoko. Na ili arudi Rich Mavoko lazima afanye collab na mimi.
Rich Mavoko Messi wa Bongo Flava.
Huyo Messi ni mwimbaji mzuri sana. Ili arudi kwenye peak afanye ngoma na mimi. Somanda kutoka Simiyu, kijiji fulani kinaitwa Gambos, kijiji cha maajabu, kijiji ambacho kinaonekana mchana nyumba za kawaida, lakini usiku kuna magorofa na watu wanaendelea kufanya mambo yao kama kawaida.
Mchana kijiji za kawaida, usiku
Magorofa na watu wanaendelea kula bata kama kawaida.
Ilikuwaje au kikao gani kilipita mpaka ukagundua kwamba Rich Mavoko wewe ndo wakumrudisha?
Rich Mavoko najua amepigwa kitu gani, na ndio maana mwili wake sasa hivi hauna nuru kama zamani. Nikiwa naongea hapa kwa wale wanaojua nadhani wanaweza kuwa wananielewa vizuri kwamba Rich Mavoko sasa hivi ile angavu yake haiko kama zamani, sio Messi yule. Sasa hivi Rich Mavoko hata akipanda stage mtu astuki, kwa sababu watu walishachukua pa wanaishi nayo. Lakini mimi naumia, nahurumia sana kuona kijana msanii mwenzangu ana kipaji alafu anapotea kiasi kile. Na ndio maana nikasemaje, nimekaa na mababu zangu, nimekaa na mabibi zangu, nikakaa na nikawauliza wakubwa zangu wote, vazi langu la kaniki linanilinda. Nikaambiwa huyu mtoto ili tumrudishe, cha kwanza afanye ngoma na mimi, halafu kabla hatujaiachia nimchukue turudi naye Gambos. Akapikwe pale viungu vile, akiwekwa mle kwenye shuka hivi, akatoka jasho ndani ya dakika 3. Akitoka pale sio Rich Mavoko, akija kuanzisha show hapa nyewe wenyewe mtapiga shangwe, atarudi Messi wa zamani.
Sasa yani hiyo inakuwa ni kama malipo au ndo utaratibu lazima ufuatwe, collab ndo apone?
Yani ili nani, kwa sababu yeye nyota yake sasa hivi ni hafifu, na mimi na nyota langu baba ni tishio. Rich Mavoko nyota yake ni hafifu, haikuwa na ulinzi. Unajua kwetu unapozaliwa tu watu wakijua una karama wanakupa ulinzi. Unaona, ukiniangalia mimi ndio maana unaona hapa kuna nini hapa?
Unaona nini chale kubwa kubwa sana.
Ndio hivyo mzee wangu. Hizi ndo tamaduni kwetu Sukumani. Mtoto kabla hata akiwa mdogo tu akizaliwa tu, cha kwanza wanalinda ule muonekano wake, ile nuru yake, kile kipaji chake, kwa sababu kuna watu wana kijicho brother. Hata wewe hapo unaposhika hii mic kuna watu hawapendi. Yaani wanachukia tu ile kushika mic hivi. Wanachukia. Kwa hiyo wanachukuja ukiwa mwepesi wanachukua tu pap. Wanaondoka. Unashangaa wewe na bosi wako unarudi ofisini, bosi hakuelewi. Kile unachoongea unatukanwa tu. Bosi mwisho wa siku anaona unazingua, hebu tupishe. Ndio alichokifanya kwa Messi. Lakini sisi wakishajua, kwa mfano kama mimi Somanda kama Somanda, na maana babu zangu, mabibi walipojua talent yangu, cha kwanza akaniweka pale. Mimi naimba kweli kweli. Nyimbo za asili kule, mimi ni upepo. Najaza mashow kule. Wakina Rich Mavoko wanajua wanakujaga kule. Ha, chaka tu chaka zile. Sisi tunapiga chaka tu chaka. Wewe jiulize, sisi kwetu tunapiga show, hamna ukumbi, hamna nini. Tunafika tu hapa peupe pa. Tunazungusha kamba tu. Kamba tu brother. Na mtu analipa hela anaingia, havuki. Kwa nini havuki? Wanajua ukiingia tu bila kulipa pale lazima kikukute cha kukuta, utasimulia huko kwenu. Kwa hiyo wanajua, ndio maana anakuja analipa anaingia. Wanajua tamaduni zetu.
Ushajaribu kuwasiliana labda na kaka yake labda Tin White au ndugu wa karibu Rich Mavoko au ushamtafuta yeye mwenyewe?
Kilichoniuma sana ni pale alipokuja Simiyu kufanya show. Ile walikuwa na Tin White, wakawa na yule Mkojani na yeye.
Mkojani.
Walipokuja kufanya show, kilichotokea alipopanda Rich Mavoko anashikisheki hivi, watu walimfuata msanii wa kwetu wa Kisukuma anaitwa Kisima.
Badala wamkimbilie Rich Mavoko, wanamkimbilia Kisima. Kwa hiyo ile nilijisikia vibaya. Na Rich Mavoko ni msanii mkubwa sana.
Kwamba hawakumtambua ama nyota.
Yaani hana, ninapokuambia hana, yani mtu anaona sijui nisemeje yase. Yaani anaona kama kitu ambacho kimetupwa tu, hakina kitu chochote. Yaani yupo yupo tu yule jamaa. Ile inaniuma. Na yule jamaa inatakiwa tumrudishe, arudi. Arudi sasa. Ila afanye collab na nani? Na Somanda aka Jini. Na kishafanya collab na mimi, nampeleka kule Usukumani. Gambosi akirudi Rich Mavoko, sio yeye. Mwambieni hata Tini White, dada yake sijui nani yule. Kuna dada yake mmoja alijitambulisha yule, na yeye mwambieni wamlete Rich Mavoko tukae Doki, yes. Asante sana mtangazaji. Wakae tuzungumze. Hivi vitu vinazungumzika, vinawezekana. Hii dunia ndugu yangu, usipojipambania wewe utapambaniwa na nani brother? Wewe unaona mimi ninavyoongea Kiswahili kizuri na ni Msukuma. Lakini Kiswahili nakichapa kweli kweli. Mimi ni Msukuma lakini ndo Msukuma namba moja ninayejua kuongea Kiswahili vizuri, Msukuma namba moja ninayevaa napendeza na kaniki yangu siiachi, Msukuma namba moja anayejikubali. Popote pale nachapa Kisukuma. Hata kwenye gari tunaongea tu. Hata kupiga mashairi demu na mtaongoza Kisukuma.
Wawili basi, na kuna yule jamaa yule wa TikTok yule.
Yule nani yule jamaa aliyekuja hapa kipindi kile yule ogopa. Hatari. Ila naye alizidisha nani? Wasukuma tuko hivyo.
Zidisha unyama.
Anazidisha unyama sana. Wasukuma tuko hivyo.
Kina nani wasanii wa industry hapa da wanakujaga kwa kidogo kutafuta tafuta nguvu?
Wengi mno. Wengi mno. Wapo akina Nay wa Mitego, wazee wa Machaka. Nay ni msanii anayekubalika sana kanda ya Ziwa. Usije na Nay kanda ya Ziwa ukaweka show yako hapa, Nay pale, ujazi. Anajaza Nay. Kwa nini? Watu wa kanda ya Ziwa wameshambariki. Ndio maana Nay alimvuta nani yule Best Nasso. Ni mtoto wa kanda ya Ziwa yule. Alimvuta akaa naye pembeni. Vipi? Kuna Machaka? Machaka yapo blaza. Ndio maana Nay hata leo hii akituka kule ni rais, wanamuita rais, president. Hana baya kabisa ndugu yetu, hana baya.
Wanataka kuniambia hata Harmonize akija akikichafua huko ndugu yangu anashindwa. Wakati sasa hivi mikoani huko kila unapopita Harmonize.
Harmonize akae na Harmonize awekwe hapo, Harmonize awekwe hapo nani rais Nay wa Mitego.
Yaani bila hata kusababisha hivyo, yani Harmonize kama Harmonize show ya kwake.
Show ya kwake Usukumani, usipoona wazee uwezi. Hata ungekuwa mkali namna gani. Alishakuja kule nani Diamond jini kidogo Diamond kidogo ana manani yake alijaza, alishakuja kwenye Mrs. Simiyu kipindi ile nyimbo yake ya kanyaga kanyaga. Tulivibe mpaka asubuhi, uwanja ulijaa. Ni msanii mmoja tu, lakini wengine hapana. Na msanii yule ni mmoja kwa sababu naye anafuata tamaduni. Yule Diamond ni mjanja sana, anafuata tamaduni. Na ndio maana watu tunamkubali. Sisi kama sisi tunamkubali kwa sababu anafuata nini? Tamaduni. Anawakumbuka wakubwa.
Kwa bwana Makonde afuati.
Sasa Makonde amechinja mbuzi siku moja tu. Nataka tena aendelee kuchinja. Sasa ameenda siku ile amechinja mbuzi na makamera. Lakini nyewe mnaweza mkaona pale anachinja mboga, yule alikuwa anamaliza. Lakini mara moja sio issue. Piga piga mara nyingi nyingi. Weka mikafara ya mbuzi mbuzi mara nyingi nyingi kibao. Uone.
Simba anafanya mara nyingi.
Ya. Mnyama yule, yule tuna hata kule Usukumani. Akija Gamondi Usukumani kule, uwanja unakuwa mweupe. Pota hapa anakopita anasafisha wananchi wote hivi. Mpaka na wazee wetu. Si wameshabariki. Kijana unaona ana vitu. Na wale na zile tamaduni ukiwa unazifuata unakuwa mtu wa kusaidia sana watu.
Okay.
Ndio tamaduni zinatakiwa hivyo. Ndio maana nani Mondi unamuona anatoa sana watu, anasaidia huyu, anamsaidia huyu, wanamsema vibaya maredioni wapi, lakini yeye ametulia. Ndio tamaduni zilivyo. Ndio tamaduni zilivyo.
Kwa hiyo kimziki wako mpaka sasa hivi kwa wasanii ambao wanakuja huko wanafanya nao kazi kwenye show moja, baadaye wewe inakubenefit vipi kuwa nao karibu?
Kuwa na mimi karibu inakuwa tu inanisaidia kujifunza vitu mbalimbali kwao, na ndio maana sasa hivi nimekuja mjini kufanya ngoma. Nimekuja kufanya kutoka kwenye studio za Roko kuja studio huku ambazo vimejaa mitambo na kila kitu, nifanye collab, nifanye ngoma kali ambayo itaenda duniani. Na mimi nakuhakikishia, unaniona hapa sio muda mrefu. Mimi nakuhakikishia nyimbo yangu ya kwanza nitakayotoa mwezi huu wa pili utaniona pale. Itunze hii interview. Itunze kabisa.
Kuna siku mtanifuata kamera zaidi ya 10 20 na nitaongea, nitarudia. Kwa sababu mimi najiamini, nimeaga nyumbani, niko vizuri. Somanda aka Jini.
Kwa utakuja na mziki gani sasa? Ule ule wa asili au unabadilika?
Cha kwanza lengo langu ni kukitangaza Kisukuma chetu kiende kimataifa. Kwa sababu Wasukuma tuko wengi. Afu Wasukuma ni watu ambao tunajiamini na tuna msimamo.
Inawezekana hiyo?
Inawezekana mzee wangu. Nimepiga dude studio moja la Kisukuma, mbona watu wakaitika. Lakini lina mambo fulani. Ndio maana mtu anaenjoy tu anacheza hajui. Kwani kizungu wote wanajua hapa? Ikipigwa nyimbo ya sherehe ndio watu si wanacheza? Wanacheza mdundo eh. Hivyo mzee, melody kali, maneno matamu, basi ngoma inaenda.
Bana malizana wanao kupitia Bongo 24.
Wanaonitazama sasa hivi wanangu eh? Yes, wanangu, mimi naitwa Somanda. Ukitaka kunifuatilia ni check sana Instagram na tutumia Somanda TZ. Facebook pia Somanda mwenye mvuto. YouTube pia Somanda TZ, unanipata. Kingine niwaambie tu wanangu, mkae mkao kula, wanangu wa Simiyu, Simiyu kwa mabegani kwangu hapa. Sasa hivi mimi ndo nataka kuwa top. Yeah, naenda pale, yani Simba hapo, mimi hapa. Mondi pale, mimi hapa. Baada ya miaka 5 Mondi hapa, mimi kule.
Punguza wote.
Yeah, ndo hivyo mzee, mimi nataka nikae pale kileleni.
Wanakupataje Instagram huko ma YouTube na
Instagram unaandika tu Somanda TZ Insta. YouTube unaandika Somanda TZ. Facebook pia unanipata kwa Somanda mwenye mvuto TZ. So unaniona mzee wangu na mvuto eh? Mimi Mnyamwezi kweli kweli, Mnyamwezi wa Kisukuma.
Nakubali ndugu yangu. Bana my G anaitwa Somanda kutoka Simiyu. Amewapa miaka kadhaa wasanii, msipokuwa makini wanangu anakuja kukichafua kwenye industry. Leo Simba pale, leo hapa, kesho kutwa yeye kule, Simba hapa. Sisi tutafanyaje? Tunaishi na wenye ndoto bana. Mraita mama Menekini Bongo 24, the house of all exclusive stories. Keep on subscribe, like na comment. Tunasubiri siku ya kumfuata na mic nyingi, mbio nyingi wanangu, si ndio hivyo? Ciao.